Na ukitaka naye mtaka basi mtengeneze wako alokamilika peke yake tu ni Mungu wako. Ukitaka naye mtaka basi finyanga udongo wako alokamilika peke yake tu ni Mungu wako. Nimemzoea, tumesharudiana, tumesharudiana. Nimechoka piga ruti, nimeshindwa kazabuti, moyo wangu mi wa boksi. Ya, kwa majina anaitwa Big Shop Mapozi, Mapozi wa Maladies kwa jina la sanaa. Kwenye mitandao ya kijamii natumia jina la Big Shop Mapozi, Facebook Big Shop Mapozi, Instagram na sehemu zingine zote ni Big Shop Mapozi. Sanaa yangu imeanza muda mrefu sana na tokea 2007 ngoma yangu ya kwanza kabisa nakumbuka nilitoa ilikuwa inaitwa Asali, tulifanya kama crew. Kwa kitambo hicho crew ilikuwa sio mchezo, unajua. Nyimbo ilikuwa inaitwa Asali hapo. Ulonipenda mimi kakupenda wema, silambe asali kwa ncha ya kisuma, minaogopa ma mwenzio naogopa. Hiyo ilikuwa 2007. Kaja 2012 nyimbo ilikuwa inaitwa Amenunaje, au sio bwana eh? Ndio Amenunaje hiyo leo, oh, hiyo leo amenunaje. Sasa hizo ni safari zangu za muziki na magoma mengine mengi yalitoka. Umeona bwana eh? Tukawa lebo kwa Bob Junior, Sharobaro Record. Nilikaa kama miaka miwili mitatu, tukafanya nyimbo lakini hazijatoka kwa sababu ya mikataba nadhani kitu kama hicho. Na chingine nikaa kwa Papa Misifa, nimesaini miaka 5 na tukarekodi ngoma moja Amenunaje. Kwa sanaa yangu imeanzia hivyo na shukuru Mungu mpaka hapa nilipo. Mafanikio yangu niliyopata ni kujuana na watu wengi. Kwenye pesa bado, ila kujuana na watu wengi pia ni mafanikio makubwa sana kwangu mimi binafsi. Kwa hiyo nashukuru. Sometimes vitu hivi tunapitia sana katika sisi ambao wasanii, na chingine production inataka pesa, unajua eh. Kwa hiyo kama unataka wewe ni msanii, unataka uwe na budget. Kama hauna management nzuri ya kukusimamia, huwezi kufanya kitu kikubwa, utafanya kitu kawaida sana ambacho watu wengi hata uje kufikia kwako wewe itakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa sana ni kukaza na kumtanguliza Mungu. Umeona bwana, kumtanguliza Mungu, nadhani kila kitu kinawezekana. Wa Tanzania, endeleeni kusupport muziki mzuri, endeleeni kusupport Bongo Flava. Sisi bila nyinyi sio kitu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kikubwa nashukuru Mungu nimemaliza masomo vizuri kwa kipindi hicho cha miaka 5 mpaka 7. Huwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimerudi tena kwa nguvu kubwa sana na ubunifu mwingine mpya, na sasa hivi sound muziki umebadilika sana. Kwa hiyo nimekuja na vitu ambavyo watu wengi wanavipenda. Yeah. Ni mzuri tabasamu, ucheshi kajaliwa na Mola, hekima na nidhamu, upendo kajaliwa na Mola, urongo kwake haramu, kitandana na tia ghafora, katoto kweli katamu, kanapenda mchezo kila mara, baby mashallah, mimi na yeye hadi kiama, hewala tulizana nami tatulia. Hayo ni magoma ambayo yapo katika EP yangu inayokuja. Kwa hiyo kaeni tayari sana. Bless you, mpenda support sana, support Bongo Flava.